Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend nchini Tanzania ni kuhusiana na benki ya NBC, yani National Bank of Commerce, kuidhamini Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo kwa upande mwingine tuliweza kushuhudia msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara ilikuwa ikidhaminiwa na Vodacom, ndio maana ilikuwa ikiitwa Vodacom Premier League. Lakini kwa upande mwingine tuliweza kushuhudia shirika la Vodacom liliweza kutangaza kwamba liliweza kuyumba kiuchumi kidogo, na sasa wakaweza kujitoa kuidhamini ligi msimu mpya wa mwaka 2021 2022. Za ndani kabisa ambazo tunakupatia hapa ni kwamba benki ya NBC wamejitoa kuidhamini Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sababu tumeweza kuishuhudia ligi hiyo iliweza kuanza mpaka sasa imeweza kucheza mizunguko miwili na hakuna mdhamini yoyote. Ukiangalia kwa upande mwingine ligi kuu ya sasa inagombaniwa na baadhi ya vilabu, na ukiangalia ni ligi ambayo ina ushindani mkubwa. Ukiangalia fedha ambazo zimeweza kuwekwa kupitia Azam, basi mshindi wa kwanza atapata milioni 500, mshindi wa pili milioni 250, mshindi wa tatu milioni 225, na kwa upande mwingine mshindi wa nne atapokea milioni 200, huku mshindi wa tano akipokea milioni 65. Na ukiachana hiyo basi tunaona fedha zilizowekwa ni nyingi kabisa, nyingi kutoka katika shirika la habari la Azam, lakini kwa upande mwingine ligi ilikuwa haina mdhamini. Sasa kupitia kwa benki ya National Bank of Commerce, yani NBC, wameweza kujitoa kuidhamini Ligi Kuu Tanzania Bara, na muda wowote kuanzia siku ya leo wataweza kutangazwa kama wadhamini wapya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na kwa upande mwingine ligi itakuwa na ushindani kwa sababu NBC wanapoidhamini ligi lazima waweke fungu kwa mshindi wa kwanza, yani lazima waweke posho ambayo wataweza kuitoa kwa mshindi wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunaona NBC wameweza kuingia ubia na shirika yani TFF linalosimamia Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa baada ya NBC kujitoa kuidhamini Ligi Kuu Tanzania Bara, swali lilokuwepo ni kuhusiana na logo ambayo inahusisha beki ya NBC. Hapa tukienda kuongelea logo yenye twiga, ambapo logo hiyo ni nyekundu kwa upande wa mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africa. Tunaona hata katika Ligi Kuu Tanzania Bara wadhamini waliopita, yani Vodacom ilikuwa ina nembo nyekundu, lakini kwa upande mwingine waliweza kuomba na kubadilishiwa. Sasa kupitia kwa Jimmy Kindoki, huyu ni shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Young Africa, ameweza kuposti logo ya wadhamini wapi, yani National Bank of Commerce NBC, kisha akaandika hivi breaking news, akimaanisha habari zilizotufikia muda huu. Hatimaye wamekubali kubadili na sasa itakuwa milima ya kijani na twiga mweusi. Tunaishukuru sana benki yetu kwa kututhamini sisi wadau wa soka, asante na kazi iendelee. Hapa akimaanisha kwamba wadhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara wameweza kukubali kuibadilisha logo ye kwa upande wa klabu ya soka ya Young Africa, na logo badala ya kuwa rangi ya bluu kwa upande wa milima na rangi nyekundu kwa upande wa twiga, basi itakuwa twiga ni rangi ya nyeusi, na kwa upande wa milima basi itakuwa ni rangi ya kijani, na logo hii itaweza kuwekwa ndani ya klabu ya soka ya Yanga kwenye jezi bwana. Unavyoambiwa ni moja ya vitu ambavyo klabu ya soka Yanga iliweza kuomba, kwa sababu kwa upande wao rangi nyekundu kwao ni haramu, wakimaanisha kwamba rangi hiyo ni kwa ajili ya masimu wao ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hawawezi kuweka rangi nyekundu katika klabu ya soka ya Yanga, na jezi yao wao ni nyeusi, kijani pamoja na njano, ndiyo jezi rasmi kwa klabu ya soka ya Young Africa. Kwa upande mwingine, wadhamini wapya NBC, National Bank of Commerce, wanaidhamini Ligi Kuu Tanzania Bara wakichukua kijiti kutoka kwa Vodacom ambao waliweza kujitoa kuidhamini Ligi Kuu Tanzania Bara. Dondosha maoni yako kwa upande wako baada ya Yanga kubadilishiwa logo, unaongelea vipi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.